Hello, hello guys, welcome to Kururia TV. I'm your host Njonjo Wakauna, kama kawaida ni kukaa chonjo kama Jonjo. And in case you're new here, kindly subscribe. Ni kufinya tu hiyo kitu, subscribe alafu upe mwenzako pia afinye na afinye tena. So in the meantime, leo tuko Ruai, tumepatana na kijana ambaye anafanya vizuri kwa music instruments. Tutakuwa tunachapa story na yeye tujue journey yake iko aje. So in the meantime, kwanza tumkaribishe ndani ya Kururia TV. Itakuwaje?
Tamu.
Uko fiti?
Sana.
Kwani unaogopa? Eh? Unaitwa nani?
Barack kamau.
Barack Kamau.
Kamau.
Hebu ongeza sauti. Unaitwa nani?
Barack kamau.
Ehe. Kutoka wapi?
Kiambu.
Kiambu. How old are you?
10.
10. Na unasomea wapi?
Jalist Academy.
Eh?
Jalist Academy.
Ja?
Jalist Academy.
Hiyo iko side gani?
Kona huko Ruiru.
So nimeona unacheza music instruments. Hii journey ilianza wapi?
Ilianza nikiona sistangu nikiwa mdogo, nilikuwa namuona akicheza tena yeye akaanza kunionyesha nikicheza. Sasa ndio sasa nikaanza kujua.
So na unachezanga nini na nini?
Nachezanga violin, marimba, piano, drum, sax, nachezanga kidogo na pia recorder.
Na nani hukufunza kucheza ama ni kitu tu ni wewe hujifunza?
Niko na walimu wawili, mmoja anaitwa Chanturi na mwingine Chajob.
Na unawezanga kusoma hizi vitu?
Najua kusoma.
Natikingi time inatoshanaje kusoma, like sasa naona hii mi unajua hata sielewi nini.
Kama kusoma hii piece, half nachezanga one day the other day namaliza sasa.
So kusoma page moja ni?
Hmm?
Kusoma
Page moja ni 2 days.
Na sasa after kusoma, how do you concentrate between masomo na kucheza hizi vitu?
Nikitoka shule na kujanga tena naanza kufanya music, nikimaliza music sasa ndo nafanya shule, homework ya shule.
Na mwalimu shule yeye hukuambiaje, anakupeanga support?
Sometimes nachezanga shule na sometimes nachezanga concert zingine zenye naendanga.
Ni wapi ushawahi perform ukafeel poa, unaweza taka kuperform tena?
Nishai perform huko shule na pia pahali pengine sijui penye kunaitwa, lakini najua nishai perform huko.
Na so far unaweza taka kwa music unaweza taka kufanya kazi na nani?
Au kina Kamoko, DJ Fatxo, kina Tony Young. Au.
Na mbona Kamoko ama Fatxo ama Tony Young?
Juu nilipangana na Kamoko tutajenga kama music academy ya watu wakuwa wanafunzwa hizi musical instruments.
So na kucheza hizi vitu inakuwa ngumu?
Si vile. Sometimes ukifeel your music unasikia ka iko mzuri na ingine na ukifunzwa music unafaa kuisikia hiyo music venye iko.
So in future wewe unataka kuwa wapi?
Hmm?
In future unataka kuwa wapi?
Tunataka kukua huku nikicheza musical instruments kwa my concerts.
Na tuseme umepewa chance ya kupatana na deputy president, unaweza mwambia aje?
Hmm?
Ukipata chance ya kupatana na deputy president.
Naweza mwambia naweza tu cheza mbele yake hizo wimbo zenye nataka ikikuwa ile poa kabisa. Sasa ndio naweza kama naweza enda tu kwake namchezea.
Ni instrument gani unapenda kucheza sana?
Violin.
Na ngoma gani?
Tu yoyote tu.
But ni specific ni gani? Mugithi, bongo?
Mugithi.
Hebu cheza mugithi moja na violin. Utacheza gani?
Firinda.
Sawa, cheza.
Sasa na how long do you take ku train, unajitrainingi for na kama dakika ngapi ama hours?
Like for one day, kama ni song mpya nafunzwa, kaa ina take hivi kama hivi 30 minutes hivyo.
So mtu anaweza taka kukupata ama mtu anataka kukuita event, anaweza kupata aje?
Kama ameniona YouTube nikicheza, ni kama na commentingi, tena naandika namba yake, nasema kama nataka kupatana na mimi, kucheza na mimi mahali, sasa na mama napiga hiyo namba sasa naongea naye, sasa ndio tunaongea.
Kitu ya mwisho utaambia Wakenya ni?
Kama nimepatana na Kenyans.
Kitu ya mwisho utaambia Wakenya. Waambie wa subscribe kwa channel yako.
Naweza waambia tu wa subscribe, wa comment na pia wa like.
Channel yako inaitwa?
Naitwa Barack Kamau.
So tumeshukuru sana. Tuendelee kujikaza. Safari bado ni mrefu, si ndio? Thank you guys for listening to Barack Kamau story, so inspiring. And kama kawaida ni kukaa chonjo kama jonjo, make sure that you may subscribe, kushare na kucomment. Until next time tunasemaje? Peace. Si tucheze ya mwisho, si ndio? Utanifunza? Eh? Hebu nifunze kidogo.
Nafaa kushika hivi violin kaiko hapa.
Hapa?
Tena hii mkono unaweka hapa.
Hapa.
Tena unacheza notes zenye unaweza. Na unachezea hapa tu hapa.
Hapa. Na hizi?
Vidole unaweza shika string yoyote lakini hii usishike na hiyo string. Hii inakaa hapo.